Tafuta mtu unayemwamini, unayeweza kumweleza unapitia nini. Yesu alifanya hivyo katika mstari wa 36 na 37 katika kitabu cha Mathayo sura ya 26. Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule niombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi ndugu zangu? 15, 16, 12, si ndio? Lakini katika hali kama hii hachukui wanafunzi wote 12. Anachagua wanafunzi watatu tu, wale marafiki zake, akiwepo mzee Petro, Yohana na Yakobo, watu wazima. Anaenda nao mahali, anasema jamani, kaeni hapa niende niombe. Sio hata mniombee, kaeni hapa. Akaanza kuhuzunika, ila anatafuta watu, amezungukwa na watu, hahuzuniki mwenyewe, hakai chumbani amejifungia analia, hajajificha mahali mwenyewe. Amechukua watu watatu, tena watu wazima kuliko yeye. Hivi mnajua Petro alikuwa mkubwa kuliko Yesu eh? Jamani, sawa sasa? Mbona wengine hamwitikii? Yesu alikuwa mkubwa kuliko Petro, si ndio? Hapana, Petro alikuwa, hata kina Yakobo alikuwa watu wazima sana. Ila amewachukua watatu kati ya 12, 9 wengine wako wapi? Wapo wanaendelea na shughuli zingine. Maana yake nini? Uwe na watu katika maisha ambao unaweza kuwaeleza haja yako. Sasa hapa labda nitakutana na watu wana kiroho kuliko mimi wanaosema hapana, Biblia inasema nieleze mimi, si ndio? Haja yako, si ndio? Alani amelaaniwa mtegemee nani? Sifundishi kuwategemea wanadamu, nafundisha kuwashirikisha. Kuna tofauti kati ya kuwategemea na kuwashirikisha. Yesu pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu hakusema mimi ngoja nikaombe mwenyewe, ha? Akawachukua watatu wawe karibu yake ili wawe pamoja naye, wamwangalie asije akajinyonga. Mnacheka eh? Unafikiri watu wanajinyonga kwa sababu ya matatizo? Wanajinyonga sababu wamekosa watu wa kuangalia. Sikilizeni watu wa Mungu. Watu wanakunywa sumu si kwa sababu wanataka kunywa sumu, yani wamekosa mtu wa kumwambia wewe hili jambo ni dogo. Hili la kuachwa. Umeacha kwenye uchumi na kunywa sumu. Watu wameacha kwenye ndoa na watoto 7 na hawajakufa. Wewe ni nani? Yaani unakuta ukishaambiwa hivi unanywea, si ndio? Unatulia, yani kumbe ni kitu kidogo, acha aende na mimi niendelee na maisha. Kwa hiyo Yesu anazungukwa na watu ili nini? Ili aangaliwe. Yaani hapa sasa wewe usiende sana ukawa yani unaenda kule kwa Mungu. No, tumchukue Yesu wa kawaida. Ili tuelewe hili somo, tukae kwenye ukawaida, tusiende mbali. Tusinie makuu sana kule juu. Tushuke tu wa kawaida. Yaani Yesu kama sisi. Kwa sababu kama ni Mungu asingehuzunika. Hapa ni mwanadamu kabisa, anasema akaanza kusona. Unajua kusononeka? Hivi nyinyi mnajua kusononeka? Mchungaji wangu, kusononeka? Balaa, si ndio? Kusononeka. Ukiona mtu anasononeka, hata sisi tuliooa, yaani ukiona mume au mke anasononeka, jua anasononeka, aisee hamna kitu utafanya. Hamna kitu kitaenda hiyo nyumba. Anakupa chakula kile anasononeka, yaani mimi hii nyumba mimi sijui kwa nini Mungu alini. Ai, bwana, mbona nyama ya kuku situle? Yaani mimi, yaani, hakuna amani. Yesu anasononeka, lakini amechagua watu wa kuwa pamoja naye katika nyakati ngumu. Usife na tai shingoni, uwe na watu. Na watu wenyewe usichague machali. Mnajua machali? Yaani usichague wale ambao wanakuambia poa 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 poa, haina shida. Yaani chagua watu ambao watakwambia nyamaza, unanyamaza. Simama, unasimama. Nenda, unaenda. Umesikia? Yaani Yesu hapa kwa nini anachagua sijui anachagua kina nani wale? Amechagua Petro, Yohana na Yakobo wazee. Yesu alikuwa kijana miaka 33. Lakini amechagua hapo wababa watu wazima ambao wanaweza kufeel, kuelewa nini mtu anachopitia. Maana unajua kuna umri fulani huwezi kuelewa watu wanapitia nini. Unaweza kuwa unasoma kwenye mitandao, kwenye Instagram, una mtu anasema sina mateso, yaani wewe unasoma. Lakini kuna watu ambao waliwahi kupita. Kwa hiyo ukisema nina shida, mzee anaweza kusema kweli ana shida.
Kwa hiyo tafuta watu ambao unaweza kuwaelezea kile unachopitia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta watu. Usiwe mwenyewe. Usiwe mwenyewe, narudia tena. Uwe na watu. Kanisa limejaa watu. Sasa sijasema hata kwa mchungaji, nitakuja baadaye. Maana watu wengine haraka wanaenda kwa mchungaji. Hapana. Mchungaji unafikiri atakaa na nyinyi mko wangapi hapa? Wote muende kwa mchungaji ataishi? Eti utaishi baba, utakunywa hata maji? No. Unaweza kufariki. Ukaondoka duniani hapa. Na tukaja tukaimba tu simbali simbali karibu karibu. Tunajuaga besi zetu zile. Tunakuondoa. Lakini kanisa lazima lifike mahali pa kuaminiana. Haleluya. Maana sasa hivi watu wanaishi kanisani kama paka na panya, hawaaminiani. Lazima tuaminiane. Na humu mna watu wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usiende ukahangaika si kwa mama gani kule. No, humu humu ndani kuna watu wazuri tu humu. Ukikaa ukitulia, kuna watu nakwambia wanaweza kukushauri jambo ukashangaa ukavuka kabisa. Yes, sijazungumza kwa mchungaji, nitakuja baadaye. Lakini nasema tuanze kwa ngazi yetu. Uwe na watu ambao unaweza kwenda muda wote ukagonga, mama fulani nimekuja, napitia hili na hili. Kijana fulani alikuwa ananiangalia vizuri pale kanisani, sasa hivi aniangalia kabisa, naumia. Naumia, yani naumia, natamani nihame hata kanisa. Nitamwambia mwanangu, kuangaliwa tu. Huenda alikuangalia sasa hivi anaomba thibitishe. Anakuja, endelea, endelea kuchangamka kabisa. Si ndio? Anakutia moyo, unaendelea na ibada. Hilo tu watu linawahamisha kanisa kwa sababu hawaangaliwi vizuri. Alafu usidharau changamoto ya mtu ujue. Usikasema hiyo nayo changamoto, changamoto kubwa. Hiyo nayo changamoto ni kubwa hiyo. Ni kubwa sana, usidharau changamoto ya mtu. Tunatofautiana kimahitaji. Wewe shida yako ni hela ya mafuta, mwenzako shida yako ni ndala. Amekosa ndala, wewe umekosa hela ya mafuta ya kuweka uje na gari yako. Na sio sema hilo nayo changamoto kubwa mno. Haleluya jamani. Kwa hiyo lazima uwe na mtu, uwe na watu, na kanisa limejaa watu. Narudia tena, kanisa lina watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuaminiane. Na Mungu atakuelekeza tu mahali. Atatuelekeza kwa mtu fulani. Kama we ni binti utapewa mama fulani au utapewa wanandoa fulani ambao wanaweza kukulea kabisa. Wanaweza kukulea kabisa. Mimi nachukia sana. Yaani unakuta binti yuko kanisani lakini akipata shida anaenda kuomba ushauri nje ya watu wa kanisani. Na nachukia mimi. Najiuliza ndio maana kanisani tumekosa hekima. Kijana yuko kanisani hapa lakini akiwa na shida anatoka nje anaenda kumfuata si babake wapi, si baba nani sijui. Sasa unajiuliza pale kanisani wazee wa kanisa wote hawana maana. Viongozi wa vijana wa nini wa nini wote wale wameona hatupo, yani tuko tu. Jamani, sasa ina maana gani sasa kama unaabudu afu ukiwa na shida unatukimbia? Rudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi. Haleluya jamani. Kwa hiyo kwamba tafuta watu. Pigia mstari kabisa. Tafuta watu. Na utafute watu ambao kabisa unawaamini. Usiende kwa ombea ombea. Yeah. Maana wapo hawakosekani. Kanisa hapa sio hii mchungaji tunasema local church na universal. Hii local hii inajumuisha watu wote. Yaani kanisa mahali pamoja hii sio takatifu. Yaani sio kwamba eti hapa Yesu akija wote tunaenda mbinguni, hamna. Kanisa ambalo tunasema ni universal, lile la siku ya unyakuo lile ndio kila mtu, yaani ukishaona umenyakuliwa hivi unaenda mbinguni auto. Lakini hapa tunaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo hapa uwe makini, usiende kwa kila mtu, ila muombe Mungu akupe watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili muhimu sana ambalo tunalipata kwenye 38 na 39 kwenye Mathayo 26 kwamba kubali kwamba una wakati mgumu na kwamba unahitaji watu kwa wakati huo ambao watakuwa karibu na wewe. Kubali kwamba unapitia changamoto na kwamba wakati huo unahitaji watu. Jambo la pili, kubali kwamba una wakati mgumu na kwamba wakati huo unaopitia wakati mgumu unahitaji watu wakuzunguke. Imani sio kukataa matatizo. Kwa mfano, wewe una chumba chako, halafu nyoka kaingia ndani, halafu nasema kwa imani naamini nyoka hayumo. Yaani unafunga mlango unasema kwa imani naamini nyoka nini? Hayumo. Bwana, nyoka ameingia bwana, hamna. Kwa imani mimi naamini nyoka hayumo. Hii ni imani baba?
Ni imani kweli? Ha? Yaani nyoka ameingia ndani bwana, kuna nyoka huko, naamini nyoka hayupo. Mimi kwangu hii si imani. Imani ni kukubali tatizo na kutafuta namna ya kuliondoa. Yaani una tatizo tayari, unaumwa, kubali unaumwa, halafu tafuta msaada wa kuondoa hilo tatizo. Na msaada wenyewe ni Mungu, naamini Mungu atakusaidia. Kwa hiyo kubali kwamba una tatizo. Kubali kwamba una wakati mgumu na unahitaji watu. Yesu anasema kwenye 38 39 Mathayo 26 kwamba ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Mstari 38, Yesu. Ndipo Yesu akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Hivi Yesu kweli ni mtu wa kuambia ana huzuni kiasi cha kufa? Jamani, mnamjua Yesu, mnamsikia? Yaani Yesu kabisa anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Ni maneno haya yananitisha. Alafu wewe mwenzangu na mimi wewe. Bwana vipi? Mbona unapungua tu? Hamna shida, niko salama, niko vizuri. Bwana vipi? Mbona hatukuwa niko vizuri? No. Sema jamani, hali yangu ni mbaya. Na yani karibia naacha wokovu, mnisaidie. Kubali. Vipi bwana? Yesu anasema ana huzuni. Na mkumbuke Biblia inasema haya mambo ya kusulubiwa hayakuwa surprise kwa Yesu. Alijua. Alikuja anajua anakuja kusulubiwa. Sasa kwa nini wakati umefika unahuzunika? Mwanadamu 100% Yesu. Tunasema Yesu alikuwa mwanadamu 100% na ni Mungu 100%, si ndio? Kwa hiyo hapa tunaangalia ubinadamu wake. Haya maneno ya kuhuzunika, kusononeka ni ya ubinadamu wake. Hapa tunaangalia ubinadamu wake. Anahuzunika. Anasema jamani, roho yangu ina huzuni. Tena sio huzuni tu, kiasi cha kufa. La. Mtu sijui alikuwa mnyarukolo huyu. Maana neno la kufa kufa hili. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kaeni hapa niwaone. Kaeni hapa mnizunguke jamani, mnizunguke. Mnishike, mnizunguke. Na huzuni mwenzenu mnizunguke. Hivi mimi huwa nawaza nasema, hivi ungefanikiwa kumuona mtu ambaye anaenda kujinyonga? Yaani ambaye yuko amechukua kamba yake anaenda, au yule ambaye anapanga stuli yake kama hapa anapanga na anafunga kamba. Hivi ungefanikiwa kumuona huwa wakoje? Kama ungekuwa unamchungulia huwa wakoje? Sijawahi na sijui, lakini huwa napata picha hivi, huwa wanafikiria nini? Hivi amesahau mke wake, amesahau watoto, amesahau kanisa, amesahau kila kitu, wakati ule anawaza kufa tu. Ndugu zangu, unahitaji watu. Kubali una tatizo. Wao nyinyi wasomi mnasema, yani ile kukubali tu kwamba unaumwa ni tiba hiyo 50% ya tatizo lako. Yaani ile kukubali kwamba jamani mimi naumwa kichwa. Ukienda kwa daktari, daktari anaanzia pazuri. Lakini ukienda kwa baba naumwa nini? Sielewi naumwa. Sasa unaumwa nini? Ili ukisema naumwa kichwa upande gani? Hapa. Simple. Inaweza kuchukua hata dakika 5 umeshapewa matibabu, si ndio? Kwa hiyo kubali kwamba una tatizo. Kubali. Nenda kwa watu waambie nina matatizo. Sema. Sema. Kwa wale watu wako wale uliowachagua wale, waambie una matatizo. Tena waambie jamani hali yangu ni mbaya, nahitaji msaada. Jamani, nyinyi mnafikiri watu wanaangukaje kwenye dhambi mpaka mtu anatoweka kanisani? Hawasemi. Unafikiri mtu hajui kama anaanguka hapa? Anajua. Yaani anajua kabisa kwamba hizi simu nazoongea nazo hizi zinakonipeleka ni kuniangusha. Anajua. Anajua. Huyo anaenda, anajua kabisa, sio bahati mbaya, anaelewa. Huyo yaani anaelewa. Sasa shida, sema mchungaji, naomba unisaidie. Mwenzako na mtu ananipigia simu kila siku. Naongea naye masaa matatu na maneno yake anayeniambia ni ya kuniangusha. Nina hali mbaya mchungaji, niombee. Uanguke wewe. Sasa kaa. Sema tu haina shida, mimi huyu namudu, huyu mudu. Unamudu. Mtu anakupiga injili masaa matatu anakuongelesha na unamsikiliza. Unasema namudu, hujamudu, yani hapo tayari umeshaenda chini.
Si ndio wanaume wenzangu? Si ndio wanaume wenzangu? Kwani unampataje mwanamke? Si unampata tu akianza kukusikiliza, si ndio? Hata kama anakuambia mimi sikutaki, mwangalie, hakuna maana unanisikiliza, wewe ni wa kwangu. Kiboko ya mwanaume mkatie simu, mwambie sitaki nikuone wala sitaki kusikia. Umemmaliza. Sasa hizo ni hatua. Sasa kubali una matatizo, waambie wazee wa kanisa na matatizo nisaidieni. Sasa unakomaa tu. Wewe yani wewe unamjua shetani. Hivi kwani kilichomwangusha Eva ni nini? Jamani, shetani alimvamia tu, kula tunda, kula tunda. Alifanya hivyo, si ndio? Alifanya hivyo eh? Alifanya hivyo eh? Alimshika tu kula, nakwambia kula. Alifanya hivyo. Wow. Unamjua shetani au unamsikia? Wala safi, mazungumzo mazuri yamepangiliwa. Ha? Akampa na uzuri wake itakavyokuwa. Unaona? Itakavyokuwa, yani mtakapokula siku yani mtakuwa kama Mungu. Alianza na neno at. Mungu amesema msile matunda yote. Mbona kitu kidogo? Mungu najua amesema tu kila tutakufa. Mtakufa. Mtakufa. Kama wewe ambavyo unaambiwa sasa hivi. Si utaendelea tu na ulokole wako. Fanya tu hivi, utaendelea na ulokole wako. Utaendelea na Yesu. Kwani nini? Kwani nini? Wanasema kwani nini? Utaendelea tu na Yesu wako. Kwani wangapi watu wameolewa nje ya Yesu na baadaye wamerudi? Wangapi tumewaona? Kubali kwamba una nini? Una changamoto, una tatizo, usifiche, kubali hilo. Mwambie mtu, mama yangu, naomba niombee, nina shida 1 2 3. Nakwambia wewe umeshinda hiyo shida. Afichai dhambi zake hatafanya nini? Haya, lazima uwe huru. Yaani huko kwa Yesu usiishi kinafiki. Na Yesu anampenda mtu ambaye yuko halisia yani. Sio kwamba unaishi no, kwa sababu nani asiyejaribiwa? Ni nani? Ni mchungaji? Nani asiyejaribiwa? Wewe unafikiri kwa mawazo yako ni askofu? Ni waimbaji praise hapa, hawa hawana majaribu, hao ni malaika wa nini? Hakuna mtu asiyejaribiwa. Kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake, Biblia inasema. Mnanielewa? Kwa hiyo hapa tunahitaji msaada wote. Mimi nahitaji msaada na ndio maana sisi katika kanisa letu kwa mfano, kila mtu ana mchungaji wake, kila mtu. Sisi hapa wachungaji tuna waangalizi wetu, ni wachungaji ambao watatuchunga sisi wachungaji. Tukifanya makosa tunaadhibiwa na waangalizi wetu. Na nyinyi washirika ndio hivyo wachungaji sasa wapo. Na askofu naye ana kamati kuu, ana mkutano na nini? Yaani kila mtu ana mtu ambaye atamwajibisha. Hatuna mtu ambaye yuko above, yuko juu ya kila kitu. No. Wote sisi tunachungwa. Na hata wachungaji tukiwa na changamoto, naenda kwa mwangalizi, katibu huyu hapa, naenda nalia kwake, baba niombee, hali si nzuri. Vipi baba? Hali mbaya. Hali mbaya baba niombee. Katibu ananiwekea mkono. Najua mimi natoka kwa mwangalizi. Mchungaji wangu ni mwangalizi, kwa hiyo nikiwa kwa katibu hapa najisikia vizuri. Na hongera baba kwa kuchaguliwa mzee. Hongera. Hongera sana. Kwa sijakupa hongera. Uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na mbinde jamani. Kwa hiyo ukiona watu wamepita ni Mungu amesimama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo msikie fahari pia kuwa kwa kanisa la kiongozi. Na muishi kama watoto wa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya nini? Kubali. Usikatae. Kukataa sio imani. Imani ni kuamini nina tatizo na Mungu atanisaidia. Jambo la tatu, tunaenda tu haraka haraka. Ruhusu mapenzi ya Baba yako wa mbinguni yatimizwe katika changamoto unayopitia. Ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe katika hiyo changamoto unayopitia. Mruhusu Bwana atimize mapenzi yake. Ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe katika changamoto unayopitia. Mstari wa 39 katika Mathayo 26 kwamba Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini Si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kila changamoto unayopitia ndugu yangu, kuna pande mbili. Kuna hasi na chanya. Ukishinda unaangukia uchanya na baraka za Mungu unaziona. Ukishindwa na hiyo changamoto unaangukia uhasi ule kwenye ile nafasi ya hasi na matokeo mabaya utayaona. Kwa hiyo mruhusu Mungu atimize kile alichokikusudia katika hilo pito unalopitia. Anaweza akawa kuna kitu anataka kukufundisha kwenye hiyo hali unayopitia. Kuna mambo yanawatokea watu leo tunayatazama kwa namna ya hasi tu, lakini Mungu anaweza kutumia hiyo pia kama changamoto ya kujifunza. Kesho utakapovuka hapo, unakaa na watu na wasaidia. Unaweza kuambia kabisa mwenzenu 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka wakati na nimechumbia nataka kuoa. Sema au niache? Ngoja niache kwa nini bana? Ake, sema Sasa bana, wakati nataka kuoa bana, hali ikawa ngumu sana na sijuagi kwa nini. Yaani sijuagi mimi nafanya utafiti sijui nitapata jibu lini. Kwa nini watu wa Mungu wanapokaribia kuoa katika uzuri, mbona mambo huwa magumu hivi? Yaani jamani, kama nyinyi mliooa, kama yuko hapa ambaye wakati wa kuoa ilikuwa bwelele, yani yeye alikuwa amelala tu mambo yanaenda, jamani hongera. Hongera kama yupo. Mimi mwenzio sasa, mwenzio. Yaani ile wiki ya mwisho karibu naingia kwenye kuoa kwenyewe, hatuongei na mchumba wangu. Sasa wengine wanaanza kushangaa, alikuwa hawajaokoka hawa. Tumeokoka. Tulikuwa tumeokoka na nakupa uhalisia, tusitaki kubumba bumba shuhuda za kubumba bumba. Nakupa historia, yani nakupa ushuhuda wangu wa moyo. Hatuongei. Wiki nzima tunaingia kwenye ndoa hatuongei. Unajua ni kwa nini? Hali imekuwa tight. Msichana send off imefika, anataka share nini nini. No, yes, nani inakaribia siku ya send off ilikuwa Alhamisi. Jumamosi ni nini? Harusi. Anataka 250,000 akalipe nini? Share hatujalipa. Maana tulikuwa tunakodi mashera yale. Kwa hiyo anataka akalipie, achague analolipenda. Refu zuri. Akalipia, anataka 250,000. Sina mimi. Na simwambii kama sina. Wanaume mpo? Usiseme, utamvunja moyo. Ataingia kwenye harusi amekonda. Kwa hiyo mimi nikawa namprotect, yeye hajui, namlinda asijue napitia nini. Hii wanaume nyinyi jamani, mwapigieni makofi wanaume jamani. Hawa wanaume mpaka anafika anaoa. Sasa mngekuwa mnajua, mngekuwa mnatupa saluti. Nakwambia ukweli.
Amen.
Mimi sijui kwenu, lakini mwenzenu nilipitia moto. Moto. Umesikia? Anataka 200,000 na ameshampitia mdhamini wetu. Kwa hiyo wako njiani sasa. Ndio tuko njiani tunaenda kulipia lile gauni. Naomba nitumie hela. Uko njiani unaenda kulipia gauni. Na mimi sina hata 100 mfukoni. Nyie acheni jamani. Jamani nyie. Hongereni vijana ambao mnaoa kwa kweli. Kweli tuwapongeze. Acha na duniani kule unaookota okota watu. Ila sisi ambao tunafuata nani? Tunafuata kabisa taratibu mpaka uje uoe. Kwa tunastahili pongezi. Tunastahili pongezi. Alafu uchumi wetu ni huu tu wa kawaida, yani hatuna uchumi mkubwa, sio matajiri, lakini kijana anatangaza kuoa. Mimi nakwambia tuwaunge mkono, tuwapigie makofi. Sasa na sasa nikwambie, mimi mke wangu unajua amenyooka hivi. Unajua kuna wadada wana huruma. Yaani unaweza kumchumbia mwanamke anakuonea huruma mwanaume. Yaani kwamba oh baby huna. Ah basi. Basi. Ah, afu na mambo mengi ya kushuhudia hapo. Unaona? Kwa hiyo akaniambia nataka hela ndo naenda niko naye mdhamini. Hey, jamani. Nikimwambia sina na yuko kwenye gari tayari wanaenda. Yule mama na ananiheshimu yule mama, tena mama wa kanisani tuliyemchagua kuwa mdhamini wetu. Nikasema haya haya. Haya. Juzi mama alikuwa anashuhudia hapa, sijui ni hawa, ni huyu. Ni huyu aliyesema mume wangu haongei.
Sio mume wako tu. Wanaume wengi hatuongei. Umesikia? Yaani alimpa jina la profesa. Mimi naomba wanaume wote tuwe maprofesa leo. Unafikiri unaongea nini? Unaongea nini wakati na huna? Kwa hiyo inabidi utulie. Uzungushe akili kwa haraka sana bila yeye kujua. Alafu unatoa jibu na jibu linakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikamwambia mko wapi? Akanitajia. Nikamwambia yani na kabla mjafika hela itakuwa imeshaingia. Niko nikalala kwa Mungu. Unajua nilikuwa natumia ile Wafilipi 4 ngapi pale anayesema na Mungu wenu wa mbinguni atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake. Ndio ilikuwa andiko langu mwenzenu wakati na struggle kuoa. Nikamwambia Mungu umesema utatupa kila tunachohitaji. Tazama sasa hivi nahitaji pesa kwa ajili ya Nikampigia rafiki yangu mmoja sasa. Kumbuka wale wako kwenye gari wanaendelea. Nikampigia rafiki yangu nikamwambia, "Say, kuna sherehe itakuwa ilipiwa 250,000." Na Mungu Bwana huandaaga watu kila mahali. Yaani katika kila jaribu kuna watu ambao wameandaliwa tu. Jamaa nampigia nakata simu hivi. Muamala ukasoma sasa hiyo laki tayari kaingia laki. Sasa laki kwani hatuweke advance laki? Hivi laki hatutangulizi? We, nikampigia nikamwambia we, mwambie yule mwenye duka natanguliza laki leo baada ya siku mbili nakuwa kumaliza laki na nusu. Sasa nikamtumia. Sasa yalikuwa ni maumivu. Mpaka nikasema huyu mwanamke ananikomoa. Huyu msichana hanijui. Mimi ni mtu wa Iringa, niko Arusha, nikasema natoroka naenda kwetu kulima kule hata kaa nione. Maana naona kama ananisumbua. Yaani ananibana mpaka anasema, "Hii nilikuoa ndio hii. Bora wanaooa bila ndoa." Kumbe sasa katika hali hiyo Mungu alikuwa ananitengenezea chombo, sema chombo. Soma, sema chombo. Na mimi nasema mbele za Mungu niko madhabahuni, huwa nawaza nisingemuoa yule mwanamke wangu anaitwa Happy, mke wangu, ningemuoa nani mimi? Yaani sasa ndio natambua leo. Haleluya. Salome yuko wapi? Yuko wapi? Salome yupo dada yake. Mimi nimeoa dada yake na Salome jamani, binamu yake. Kwa hiyo Salome ni shemeji yake. Ananifahamu Happy. Nimeoa mtoto wa shangazi yake kabisa na Salome. Umesikia? Kwa hiyo leo ndo natambua kwa nini nilipata mwanamke wa namna ile na kwa nini alinibana vile. Leo ndo najua sasa. Kwa hiyo wasichana wakati mwingine msiwahurumie sana, ila msiwabane sana, ila msiwahurumie sana. Kwa sababu mwanaume lazima akuonyeshe kwamba yeye ni mwanaume. Narudia. Leo tuna shida vijana kanisani ni lele mama. Wanatepeta tepeta tu. Tunahitaji strong men. Tunahitaji wanaume imara. Jamani ndugu zanguni, kitu kinaitwa ndoa sio kitu cha mchezo. Wanaume nyinyi mmeoa? Alioa hapa nani? Naelewa kwa nini bado. Sio kwamba hayana umri wa kuoa, eh? Wako tayari kabisa. Yaani mavuno ya tayari. Sema tu wavunaji ndio mnatumuombe Bwana apeleke wavunaji. Unasikia? Kwa hiyo lazima uwe ajione, umesikia? Ajionyeshe kwamba yeye ni nani. Mimi nimetoka tamaduni tofauti. Mimi nimetoka Mimwea wa Iringa, nimeenda Arusha, tamaduni tu, yani mbingu na ardhi. Tuko tofauti kabisa, yani mambo tunapofanya. Sisi kwetu ni easy kuoa. Kuoa kwetu ni rahisi. Yaani unaweza kuwa na 300,000, 400,000 hivi umemaliza kila kitu. Lakini sio kule. Kule kuna michakato na michakato na michakato. Lakini mke wangu aliniambia hivi, najua unaumia lakini utafurahi. Unaona maneno? Najua unaumia sasa hivi. Hizi ni kwa sababu unaenda unarudishwa, unaenda unarudishwa, unaenda unarudishwa. Karibu mara 6 7 ili utimize matakwa yao. Ila akaniambia hivi, utafurahi. Nataka nikwambie siku ya send off, sema ehe. Alikuja mpaka dekio la kudekia chooni. Alikuja nalo. Siku ya send off. Yaani amepewa mazawadi yule mtoto mpaka ile nini? Kile cha kusugulia chooni amekuja nacho. Na mpaka leo bado kipo. Tuna miaka 10 ya ndoa. Kila changamoto ina uzuri wake mbele. Haleluya. Easy to get, easy to go. Kama unapata vitu kirahisi rahisi, ni rahisi kuviachia. Haleluya. Kwa hiyo wadada, hakikisheni hao wanaume wanakuwa wanaume kweli kweli. Tukaja kwenye pete, sema ehe. Mimi nikasema tunahitaji pete za shilingi 5,000 za matching. Kama kawaida yetu.
Unajua wanaume hatuna mambo mengi. Alafu kumbe nasema shemeji yangu mmoja yuko hapa naye. Samahani shemeji, washe nisamehe. Natoa siri. Mimi nikasema hatuhitaji vitu vingi. 5,000 tu zitustiri siku ile tu ya picha. After there hata tusitupe tusivae. Kwani shida gani? Kwa nini tuteseke? Tutafute 5,000, 5,000, 10,000 inatutosha. Mwanamke mke wangu ni wa viwango. Akaniambia siwezi kubali upuuzi. Nataka ya 250,000 kila mtu, sijui nini na nini. Nikamwambia wewe mtoto. Lakini si unaona hii ina miaka 10 mpaka leo kama mpya tu. Ina miaka 10, ilikuwa gramu 2.5. Ilikuwa 250,000. Kwa hiyo ilikuwa 500,000 tulipe, wakatupunguzia tukalipa tu 400,000 na ngapi. Ila hapa kwenye pete sasa akaniambia wewe tafuta kidogo na mimi natafuta kidogo. Unaona uzuri wake sasa? Unaona uzuri wake sasa? Umeona uzuri? Mbona wanawake hapa mseme amen? Akaniambia hapa kwenye pete tafuta nusu na mimi natafuta nusu. Tuchukue kitu cha kudumu maana hizi 5,000 utatupa kesho. Nikasema wewe mwanamke wewe. Lakini namshukuru Mungu kama mwaka wa 10 kitu kinang'ana namna hii. Haleluya, haleluya. Simtupigie makofi. Kila changamoto ndugu zanguni ina uzuri wake. Ruhusu mapema. Mimi ningekataa ningekimbia hapa. Hata huduma yangu leo ilipo hapa isingekuwa hapa. Nina hatua nyingi sana ambazo mke wangu ni sababu. Na yani nasema ningeoa mke mwingine nisingekuwa hapa kabisa. Maana kila wakati anataka uendelee. Unasoma unaishia hivyo, nakwambia mbona umetulia? Vipi? Kwa nini? Mimi nataka uendelee. Soma tena. Endelee hapa. Mimi nimeanza kusoma chuo cha kupanda makanisa mchungaji. Nikasoma nikarudi kanisani. Nikaa. Akaniambia utakaa hivi mpaka lini? Nenda chuo mama, kasome diploma miaka 3. Nikamwambia sina hela, akachukua kwenye mshahara wake 300,000 akanilipia, akasema kaanze na hii. Jamani. Sasa kumbuka huyu nilivyompata, shida iliyonipata. Sio kwamba na faidi sasa hivi raha, nilikotoka na mimi nitoa jasho. Kila changamoto ina uzuri wake. Kwa amenianzishia, nimeenda pale, baadaye kanisa lilipoona na mimi nimeenda, na wenyewe wakasema sitakuwa nakulipia, wakaanza kulipa, akawa wamemaliza. Haya, nimemaliza nimekaa mwaka mmoja, akaniambia nenda kachukue degree. Nikasema nenda tuombe Mungu atakupa ufadhili. Ameniombea, tumeomba, tumeomba, tumeomba. Nikamwomba mtu mmoja, bwana mwenzako na maono hivi na hivi na hivi, unaweza kanifadhili? Akaniambia nenda hata kazi ukachukue fomu nitalipa. Mpaka leo yule mtu analipa ada 500,000 kwa muhula, milioni 1.5 kwa mwaka. Haleluya. Lakini kila nyuma ya maendeleo yangu mama yule yupo, mke wangu yupo, mke wangu yupo, mke wangu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye nikamwambia sasa, na wewe elimu yako sio kubwa sana, na wewe nataka ujiendeleze sasa, kwa sababu wanaume tunapoinuka tusiinuke wenyewe. Hamjanielewa? Mwanaume Mungu anapoanza kukuinua ni ujinga kuinuka mwenyewe kuacha mke wako chini. Umesikia eh? Tunainuka nao. Unaenda nao kwa sababu huyo ndio picha yako. Nataka tuone, yani upako huu wa kuhubiri hapa si kitu. Si nataka tuangalie mke wako anaishije. Samahani, samahani, samahani. Samahani. Jambo la ngapi tunaenda? La nne na la mwisho. Samahani, samahani hapa nime. Jambo la nne, usilaumu watu ikiwa hawatafanya kama ulivyotarajia. Usiwalaumu watu katika changamoto zako ikiwa hawatafanya kama ulivyotarajia. Yesu umemuona ndugu, umemuelezea. Yesu sijui umefanyaje, lakini ujue kwamba usiwalaumu watu. Mstari wa 40. Mstari wa 40, Yesu anasema akawaajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, ndugu yangu, hukuweza kukesha nami hata saa moja? Yaani alitegemea akute wakisema raba shaka, Bwana mtie nguvu, Bwana mtie nguvu Yesu, jamani hata asiteseke. Akakuta wanapiga usingizi. Yaani Yesu anahuzunika, ameomba mpaka damu kwa jasho imegeuka kuwa damu, anakuta watu wamelala. Maajabu haya mwenzenu. Kwa hiyo unapomsimulia mtu yale ni kwa ajili upone tu, si kwamba naweza kukupa. Sasa hapa unafikiri sasa Yesu atakupa dawa? Ni kwa ajili ya uponyaji, ili usichukue hatua za kujidhuru. Lazima ajue, ataomba.
Yes, lakini usitegemee. Umesikia? Alafu usiwalaumu watu ikiwa hawatafikia matarajio yako. Watu ni wa muhimu, lakini kama hawatafikia unachotaka usiwalaumu. Yesu anakuta watu wamelala. Jamani, jamani, nimewaleta hapa. Mnajua kwa nini sijawachukua wote wale? Nyinyi mliwaamini. Mbona mmelala hata mniombee? Oh, jamani. Lakini Yesu kimya, anajua hawa nao wana mambo yao. Wewe unafikiri unapowaambia ya kwako, wao ya kwao wanaahirisha. Wanaendelea kuwa na mambo yao tu. Ada ziko pale pale kwao, wanaumwa, wana nini? Na wewe unawaongezea tu mzigo mwingine. Ila usiache kuwaambia. Lakini kama hawatafanya vile ambavyo ulitarajia, usiwalaumu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hapa anatupa somo, halaumu mtu. La tano, waruhusu watu wawe binadamu, usiwape umungu. Una changamoto unapitia, una watu unawaamini, hao watu waruhusu, waachie ubinadamu wao, usiwape umungu au umalaika. Mstari wa 42 kwenye Mathayo 26 anasema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Mstari wa 43, akaja tena akawakuta wamelala, macho yao yamekuwa mazito. 44, akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. 45, kisha akawaachia wanafunzi wake akawaambia, jamani, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetu. Laleni mpumzike, macho yamekuwa mazito. Laleni, ni binadamu hawa wanachoka. Hata wachungaji huchoka. Mchungaji wetu lakini anachokage. Samani, tunachoka sisi wengine wa mbalimbali huko. Lakini kama mna mchungaji ni binadamu huchoka. Naomba muelewe hilo. Hata wachungaji huchoka. Binadamu yoyote huchoka. Kwa hiyo yes, unao watu wanakuzunguka, lakini wale watu waruhusu wawe binadamu. Waachie ubinadamu wao kabisa, usiwanyang'anye. Saa 8 usiku nampigia simu. Yaani wewe sasa unalalaje? Mwenzako sasa hivi ndo ameniandikia message hii sasa hivi, ndo ameniambia kabisa hataki kuniona wewe. Sasa mimi nisilale kwa sababu wewe hutaki kuonekana. Kwani unanionea? Mimi naona unanionea. Mchungaji mwenyewe analala tu. Mchungaji analala. Watu wanateseka namna hii. Kwa hiyo mchungaji asilale kwa sababu unateseka. Jamani, hivi kuna mtu asiyelala? Yesu anawaambia laleni mpumzike. Macho yamekuwa mazito, laleni mpumzike jamani. Yes, yani kwa kweli nashukuru kwa uwepo wenu. Maana mngekuwa hampo labda hata ningeliwa na fisi huko porini. Sasa nashukuru kwa uwepo, laleni mpumzike. Yaani wapumzishe watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapumzishe watu, wape ubinadamu. Yaani na wenyewe wana mambo yao, wape watulie. Usiwalaumu. Mbona hapana. Kweli tunahitaji watu, tunahitaji watu kila kitu, lakini hawa watu ni watu. Narudia tena, hawa watu ni watu. Wewe tumaini lako moja kuu lisilotikisika liwe ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji watu, lakini ukue kiroho kiasi ambacho unahitaji watu lakini huwategemei watu. Ukue kiroho kiasi ambacho unahitaji watu kwenye mzunguko wako wa maisha, lakini usitegemee watu. Unahitaji watu, yes, 100%, lakini hatutegemei watu. Tunahitaji akili, lakini hatutegemei akili. Tunahitaji elimu, lakini hatutegemei elimu. Sisi watu wa Mungu tunamtegemea Mungu, ila tunaweza kutumia watu, tunaweza kutumia elimu, tunaweza kutumia juzi mbalimbali tulizonazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba sana elewa haya mambo ili yakusaidie. Yaani nimalize kwa hili onyo ama ushauri kidogo itakuwa nzuri. Juzi hapa kule mtaani kwetu kule Salome anafahamu kule kijijini kwetu. Hata kwenye mitandao umeona kuna kijana kajinyonga kwa sababu kaachwa na mchumba wake wa chuo. Wadada wa chuo mko hapa? Hampo eh? Tufanye hampo. Yes, tufanye. Na sikiliza niwaambie. Sikiliza niwaambie. Sasa hivi kuna sumu inaendelea mtaani. Kuna sumu inaendelea kwamba hasa wasichana, kwamba wasichana wakija kwenye vyuo wanaharibika. Hiyo sumu ipo, kama nyinyi hamuone basi sisi wazee ndo tunaona. Lakini kama uko makini utaelewa maneno haya yanasambaa kwa kasi sana. Yaani kama sasa hivi mtu akiwa kijijini kule sasa hivi akisema labda namsubiri mdada fulani aliyeenda kusoma UDOM nije nimchumbie, kijiji kizima kitamcheka kwamba unapoteza muda, hilo halitakaa litokee. Sasa yule kijana, yeye ni kijana tu wa mtaani, ni kijana mzuri, ni mtu wa dini, si kwamba ameokoka, lakini unajua kuna watu wameshika dini zao mpaka unawapenda. Sijui nimeongea kitu pale. Nasema kuna watu wana dini zao mpaka unawapenda. Yaani ni watu ambao yupo tu, hanywi pombe, ni mstaarabu, anachapa kazi, ana maisha yake, amejenga nyumba, anaishi vizuri yani. Kama kina Kornelio fulani. Unasikia? Kabisa, yani unaweza kusalimia Bwana Yesu asifiwe na unaona anastahili, yani hana kashfa mtaani. Watu wengine vijana wanakunywa pombe, wanavuta manini. Ye watu. Sasa bwana akajiroga. Kumbe na si kwamba sasa wale ni watu ambao hawajaokoka. Si kwamba yule amekuwa na mahusiano na kale ka kijana, kale kadada kwa sababu kako chuo. No, alianza nao kutoka huku sekondari. Sasa yule kijana amewekeza, amewekeza, amewekeza kwa yule mtoto. Yule mtoto ameenda sijui Dar es Salaam wapi huko. Sijui kawaje kukata story hiyo. Siku moja tu akamwambia yule kijana kwamba mimi na wewe basi. Hilo neno ni kama basi la Shabibi, lakini hilo neno basi, hilo neno basi. Yaani unaweza ukasoma huku mimi na wewe huna shida. Yaani mpaka huku mimi na hii nasi kiunganishi hiki. Mimi na wale waliosoma Kiswahili mnaelewa. Mimi na hii kiunganishi na wewe haina shida, mpaka hapa haina shida, haina shida. Lakini ile neno basi, basi liliua mtu. Hilo neno tu basi, mimi na wewe basi. Kijana akafikiria basi hao. Yaani basi kivipi? Yaani amewekeza, amejitoa. Yule kijana alikuwa mpiga tarumbeta. Hata kanisani kwetu tumefanya harambee, wamekuja matarumbeta yao kucheza pale. Amepiga matarumbeta, amewekeza huko, amewekeza huko, amewekeza huko. Kwa hiyo ikaja mimi na wewe basi. Akapiga simu, simu haipokelewi. Simu na wewe simu haipokelewi. Mara sio ilipopokelewa sio akaambiwa kabisa kwa nani sasa, kwa mdomo. Nimekwambia hujasoma message yangu kuanzia leo. Kijana akarudi kimya kimya. Akaongea na baba yake, haya haya, kwa heri, kwa heri. Alikuwa anajenga nyumba yake pembeni kama pale. Akaenda akachukua tena sasa wale sasa jamani nazungumza wajaokoka wale. Sasa sijui alipokuja alikuwa anaishi naye sijui. Akaenda akachukua gauni la mchumba wake akavaa. Upendo. Akavaa gauni la mchumba wake, akachukua karatasi akasema, jamani, maamuzi haya ya kujiua ni ya kwangu mwenyewe. Naomba fulani asihusishwe. Akaweka saa yake papa, akaacha hapo kwenye meza, akaenda kwenye corridor, akajining'iniza pale. Akafa. Sasa jambo hili kama angemwelezea mtu, kama angemuona mzee wa heshima akamwelezea, bwana fulani ameniambia hivi na mimi nataka kujiua, yule mzee angemshauri. Halafu mimi nikafanya uchunguzi, mchungaji, nikafanya uchunguzi samahani, lakini namalizia. Nikamwambia, nikaanza kupita kwenye mitandao, nikapata picha za yule msichana na yeye. Nikaona mbona ni mbingu na ardhi? Mbona hawa watu hata kwenye akili ya kawaida hawaendani? Kweli wapo kijijini kule Migombani. Unaoa msichana huyu, huyu kweli alivyo hivi na picha anazopiga hivi. Yaani ni mtu wa Dar es Salaam 200%. Ana, yani mbona jamani huyu hakupata washauri? Mbona haya mambo ni ya kawaida hata kwa akili ya kawaida hayaendi, asingeweza kumuoa huyu. Mimi naongea na picha eti mimi kwa akili zangu, lakini jamani, kwa akili zangu.
Sasa kama ni akili za zamani kidogo mimi sijui. Yaani kwamba natumia macho yangu kusema hapa hata kwa kawaida tu asingeenda. Huyu hawezi kuolewa na wewe. Huyu jinsi alivyo huyu yaani hata ungefanyaje usinge. Wewe hapa alikuwa anakulia tu wewe. Sasa ujumbe wangu ni nini? Naomba watu wa Mungu nyie mliokoka, hii notion ya huko kijijini naomba muifute. Notion inayoendelea kwamba watu mkija vyuoni mnaharibika. Tumeona waliokuja chuoni na hawajaharibika. Na wewe uwe mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, naomba na nyinyi mthibitishie wazazi kwamba nikienda chuo siendi kuharibika. Naenda kusoma na ninarudi, na kama ni kijiji ama mtaa utafaidi uwepo wangu. Sisi tuko hapa leo kwa sababu ya Salome yule. Salome angekuja huko akaharibika, mimi nisingekuja hapa. Au nyinyi mnafikiri nimekuja hapa kwa sababu gani? Aliyeniriki na mchungaji wenu ni Salome mimi. Salome nakushukuru. Salome nakushukuru mtoto wetu. We are proud. Tunasikia fahari maana tumemlea wenyewe. Mimi naenda Arusha, Salome leo ni mtoto mdogo. Tunamfundisha A, E, I, O, U za Biblia. Leo akiwa hapa ni mtu mkubwa namna hii. Sisi wengine hapa tunasikia raha. Haleluya, haleluya. Na wewe sasa hiyo furaha pelekea wazazi wako. Umesikia? Yes. Ukiwa unaishi ovyo ovyo huwezi kumkaribisha mchungaji wako akaja akakuona hapo kukaa. Mimi nimekuja hapa mchungaji, mimi nilikuwa sikujui, lakini alianza kumsema huyu baba kwangu muda mrefu. Nina mchungaji wenu hapo hapo mdogo mdogo kama wewe tu. Hajakuzidi sana. Yaani kama yaani anasema anasema yeye natamani kwenda kumuona huyo mchungaji. Na juzi nikamwona nikamwambia, bwana Salome anakusemaka kwa mazuri kweli. Nikamuona kweli. Unaona? Sasa hiyo tunajisikia raha. Sawa jamani? Sasa na wewe kwa nini usifanye hivyo? Hizo ndio baraka zenyewe. Niko hapa leo najidai hivi. Nisingepata hii jukwaa kubwa namna hii. Hii jukwaa kubwa hii. Si unaniona au hivi niko kule kwenye TV niko